Inatakiwa sio katika normal hizo nani.
Kwa hiyo unatumia simu tu.
Lakini 60 days imetokea kitu
Ndio. Halo.
60 days rule inatutesa sana.
Shikamoo mzee. Salama salama mzima.
Ndio habari ya kazi.
Asante. Ndio.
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 Habari ya leo.
Nashukuru.
Pole na shughuli.
Asante. Ili kupatia hekima kwa wazee wale bwana John alikuwa alifanya makosa akasahau akapeleka ile affidavit ile reply kwenye ile kesi iliyopita. Sasa jana ndio akapost.
Ile ya nani reply. Alikuwa ni wrong file.
Kwa hiyo inabidi tuwasave saa hizi hapa. Tuletee.
Sign.
Ile hapo hapo.
Ile ile sana.
Mbona jamaa zako wakusaini kwa kusainisha hekima iko wapi yule mtu? Yule mtu wako alitakiwa saini kwenye other zile nyingine zile statement na nini. Amesha kuletea.
Alikuwa jana, leo asubuhi. Alikuwa leo asubuhi achukua.
Amekuja.
Huyo
Amekuja.
Nani?
Leo nimechukua.
Nani mimi? Hapana, natafuta tu mama.
Amechukua leo asubuhi.
Lakini mwenyewe kwa nini wewe?
Eh?
Kwa nini uko hivyo tu?
Nifanyeje mzee wangu?
Jana jioni.
Mbona mimi sina kikwazo?
Toka umeanza kutoka kutoka shule umebadilika sana.
Napiga na dua kabisa, sio kitu cha shida.
Document.
Sawa, zote ni right mbili, si ndio? Sasa natoka hapo, halafu kuna swala la hamu, si ndio? Unajua ukiweka mtu mpango ile hoja inasababisha uharibifu mkubwa wa mali.
Mkubwa. Yes.
Yes.
That is
Eh.
Hiyo ndio
Hii ndio maana inakuwa
unajua sasa hii haipo kwenye
kesi nyingine tunasema
sisi tuko concentrate leo kama haiko behind. Sasa unaita kwenye